Alex, usiniambie ulikuwa umelala mpaka muda huu.
Ndiyo, nilikuwa nimelala. Yaani ulivyogonga mlango ndo umenistua usingizini.
Hivi Alex, unajitambua kweli? Unapata wapi raha ya kulala hadi muda huu wakati unajua kabisa na kudai kodi yangu ya nyumba?
Samahani sana ndugu yangu, naomba univumilie kidogo. Kwa sasa kuna kazi namalizia kufanya na kuahidi nikilipwa nitakuletea pesa yako ya kodi.
Hivi Alex, unaniona mimi mjinga sio? Yaani unalala mpaka saa 4 asubuhi, halafu unasema kuna kazi unamalizia kufanya. Kwani hiyo kazi unafanyia usingizini? Tafadhali sana Alex, nahitaji pesa yangu. Kama umeshindwa kulipa, naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Tafadhali ndugu yangu, na kuahidi nitakulipa. Naomba unipe wiki moja tu nikutafutie hela yako.
Wiki? Yaani unataka nikupe wiki nzima? Mbona wewe hujawahi kutanguliza kodi hata siku moja? Kama umeshindwa kulipa kodi, ondoka, usinitafutie lawama.
Tafadhali, naomba usiongee kwa sauti, utaniaibisha kwa majirani.
Niache nizungumze bwana, hii ni nyumba yangu. Kwanza ni vizuri hao majirani wasikie, kwa sababu wanaweza wakaingiwa na roho ya huruma wakakusaidia kulipa.
Tafadhali, usinifanyie hivyo ndugu yangu. Naomba unipe muda nikutafutie hela yako.
Sawa, sasa nakupa siku 3. Ukishindwa kunilipa hela yangu ndani ya hizo siku 3, ujue nitakufukuza. Na kila siku asubuhi nitakuwa nakuja hapa uniambie umefikia wapi kutafuta kodi yangu.
Sawa, nashukuru. Mke wangu, najua umekasirika. Naomba unisamehe sana kwa hii aibu tunayoipata. Ila naomba univumilie na kuahidi hivi karibuni mwenye nyumba nitamalizana naye na tutaishi kwa amani.
Unatakiwa kupambana umlipe mapema kwa sababu nimeshachoka hizi aibu za kila siku. Yaani unanifanya hadi nashindwa kutoka nje kwa kuhofia kuchekwa na majirani.
Nitajitahidi mke wangu. Hata hivyo leo nataka nipambane angalau nipunguze deni kidogo ili kesho asije kutugongea mlango asubuhi.
Sawa, jitahidi mume wangu, maana hapa tulipofikia ni pabaya kwa kweli. Yaani sasa hivi hata silali kwa amani, kila saa nawaza mwenye nyumba akija kutufukuza itakuwaje.
Usijali mke wangu, na kuahidi sitakuangusha.
Sawa mume wangu.
Hapa hakuna suluhisho lingine zaidi ya kwenda mbali ili nitafute pesa kwa uhuru. Najua huu ni uamuzi mgumu sana, lakini sina budi kufanya hivi. Naamini mke wangu na watoto watakuwa sawa, kwa sababu mwenye nyumba hata akiwa na roho mbaya kiasi gani, hawezi kuwafukuza. Mke wangu, nimerudi.
Alex, ulikuwa wapi? Yaani wewe unajua kabisa unadaiwa kodi, lakini bila haya umeamua kututelekeza na kwenda kusikojulikana. Hivi unadhani mwenye nyumba angetufukuza sisi tungeenda wapi?
Cha usiku mke wangu, nilienda kutafuta pesa na nilijua tu kuwa mwenye nyumba hatoweza kuwafukuza, ndio maana nikafanya hivyo.
Haya, hizo pesa ulizoenda kuzitafuta ziko wapi?
Nimejaribu kupambana kutafuta lakini...
Lakini nini? Yaani nilijua tu. Alex, mimi ni mke wako, nimekuwa nikikuombea, nimekuwa nikikutia moyo. Yaani kile unachohitaji kutoka kwangu kama mke wako nilikufanyia, lakini malipo yake ndiyo haya. Yaani kuna wakati hata najuta kuolewa na wewe. Laiti kama ningejua mapema ningekukataa tangu siku ya kwanza tulipokutana.
Tafadhali cha usiku, ukisema hivyo unamkufuru Mungu.
Achana na mimi.
Unafanya nini cha usiku?
Samahani mume wangu, usinifikirie vibaya.
Yaani bila aibu unaniita mume wako wakati unanisaliti na baba mwenye nyumba.
Bebi, samahani kwa hili, lakini nilifanya hivi kwa ajili yetu.
Na wewe mjinga unataka kwenda wapi?
Sikia bwana mdogo, usinihusishe kwenye shida zako na mke wako. We malizana naye mwenyewe.
Unasemaje? Wewe si ndo nimekufumania naye? Hivi nimekukosea wapi Steve hadi unaamua kunifanyia hivi?
Naomba unisamee mume wangu, lakini nililazimika kufanya hivi kwa sababu ulipoondoka baba mwenye nyumba alikuwa akinisumbua nilale naye ili asitufukuze.
Asiwafukuze kwa misingi ipi wakati kama ni kodi tayari nimeshampa nusu?
na akaniruhusu nimalizie nyingine mwezi unaofuata.
Lakini mume wangu hukuniambia kama umeshalipa.
Sikia bwana mdogo, hiyo kodi nusu ulionipa isikupe kiburi. Kwanza unatoa kodi nusu, kwani mimi nimekupa nyumba nusu? Kwanza uliondoka wiki mbili zote ukaacha mke na watoto bila hata hela ya kula. Hivi ulitegemea ni nani atawalisha bure?
Kwani nilikulazimisha uwalishe?
Na wewe kwani nilikulazimisha uniachie mke wako? Kwanza umenikasirisha. Naomba unipe kodi yangu iliyobaki sasa hivi, la sivyo nawafukuza leo.
Yuko wapi huyo malaya wako?
Malaya gani?
Alex, mimi sio mjinga, nimeambiwa umeingiza mwanamke huku ndani.
Ni nani huyo anapiga kelele?
Ni mpenzi wangu.
Haya, tayari umeshajua mimi ni nani. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka, ila nitamtumia milioni 1 mpenzi wako akupe.
Hiyo milioni 1 ya nini?
Hiyo milioni 1 ni fidia ya kumtumia mpenzi wako bila ridhaa yako.
Nisamee madam kwa kukufukuza.
Usijali, ila ninakupa milioni 1 kwa sababu mpenzi wako hajaniridhisha. Ila kama angeniridhisha, ningekupa milioni 5.
Madam, naomba unitumie hiyo milioni 5 kwenye namba yangu.
Kwa nini nikutumie milioni 5?
Nataka unitumie hiyo milioni 5 kwa sababu nataka nikupeleke kwa boyfriend wangu mwingine ambaye anaweza kukuridhisha.
Babe, naomba ruhusa niende nikapajue mahali alipohamia rafiki yangu.
Leo hakuna kutoka.
Tafadhali mume wangu, naomba uniruhusu na kuahidi sitochelewa kurudi.
Sawa, nenda, lakini hakikisha kabla ya saa 12 jioni uwe umesharudi nyumbani.
Sawa mume wangu.
Mona, hivyo ndivyo unavyoishi na mume wako?
Ndiyo, kwani vipi?
Yaani unaambiwa urudi saa 12 nyumbani kama kuku na wewe unaona sawa tu?
Ndiyo, mi naona sawa. Kwani wewe upangiwi na mume wako muda wa kurudi nyumbani?
Mimi mume wangu tunaishi kizungu. Yaani siku ikitokea nimerudi saa 8 usiku napewa pole badala ya kugombezwa.
Hongera kwa kumpata mzungu.
Asante.
We kichwa maji, ulienda wapi bila kuaga?
Nilienda kumtembelea rafiki yangu.
Adhabu yako ni ndogo tu, nataka uruke kichurachura hadi jua lizame.
Alex. We Alex.
We vipi? Mbona unapiga kelele?
Ina maana Alex, umekosa mwanamke mwingine wa kuchiti naye hadi ukaamua kunichiti na house girl.
Sasa hilo ndo jambo la kukufanya uje kunipigia kelele?
Kwa hiyo wewe unaona ni jambo dogo?
Hebu subiri kwanza. Kwani wiki iliyopita uliniambia umeota nini?
Nilikuambia nimeota unanichiti.
Kwenye hiyo ndoto nilikuwa na kuchiti na nani?
Ulikuwa unanichiti na house girl.
Okay, unakumbuka ahadi yangu kwako wakati tunaanza mahusiano?
Ndiyo nakumbuka. Si ulisema utahakikisha unatimiza ndoto zangu siku zote za mahusiano yetu.
Sasa ulikuwa unapiga kelele za nini wakati mimi nilikuwa natimiza ndoto yako?